32(1) cha kanuni za mitihani. Lakini Baraza la Mitihani la Tanzania vile vile katika mkutano wa leo, kama nilivyotangulia kusema awali, kwenye hali ya ufanyikaji wa mitihani hii limeamua kuyafuta matokeo yote ya watahiniwa 1059 waliobainika kufanya udanganyifu katika mitihani hii kwa mujibu wa kifungu 30 kifungu kidogo cha pili b cha kanuni za mitihani. Aidha, baraza limezishauri mamlaka zinazohusika kuwachukulia hatua kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma na sheria za nchi yetu wale wote waliosababisha udanganyifu huu kutokea. Kwa ujumla, tathmini ya awali ya matokeo haya inaonyesha kuwa matokeo na ufaulu huu umezidi kuimarika kwa kuwa ukilinganisha na mwaka uliotangulia 2019, wastani wa ufaulu umeongezeka kwa asilimia 1.18. Kimasomo, hali ya ufaulu wa masomo ni nzuri kwa sababu ufaulu wa masomo yote uko juu ya wastani. Hata hivyo, ufaulu wa somo la Kiingereza unaonekana bado haujaimarika vizuri, na hivyo jitihada za makusudi zinatakiwa kufanyika ili kuwezesha kuimarisha ufaulu katika somo hili. Baraza la Mitihani la Tanzania litafanya uchambuzi wa kina wa ufanyikaji wa mitihani hii na jinsi watahiniwa walivyofanya katika masomo yote, na litatoa vitabu vya uchambuzi vikibainisha ni kwa namna gani swali hili ama mada hii ilikuwa ngumu na nini kifanyike kwa walimu wetu, vitabu ambavyo vitapelekwa kwa wadau wote ikiwemo walimu wa shule zetu ili kuwasaidia kuboresha ufundishaji na ujifunzaji darasani. Matokeo haya tunayotangaza sasa yameshawekwa kwenye tovuti zetu mbalimbali za Baraza la Mitihani, Wizara ya Elimu, Rais TAMISEMI, ili kuwawezesha wadau wetu na wanafunzi wetu nchini kuweza kuyaona matokeo yao kwa urahisi. Baraza la Mitihani la Tanzania limeshawasilisha matokeo haya kwenye mamlaka husika zinazohusika na uchaguzi wa watahiniwa kujiunga na sekondari. Matokeo ya uchaguzi wa watahiniwa kujiunga na sekondari, wapi wamepangwa kwa namna gani, yatatolewa na mamlaka husika wakati zoezi la uchaguzi litakapokamilika. Nawashukuru sana wanahabari kwa kazi nzuri mnayofanya katika taifa.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.